Yes, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu wa Tanzania wote. Mimi naitwa Prophet Richard Godwin Magenge, kiongozi wa taasisi inaitwa Born Again Charismatic Council of Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, nimekuja tena leo kwenu nizungumze jambo ambalo linaweza kulinda imani ya Ukristo wetu kwa namna nzuri sana. Mara nyingi nimekuwa sio mtu wa kuja kwenye mitandao ya kijamii au kwenye vyombo vya habari kuzungumza kuhusiana na mambo mengine, lakini nimekuwa nikija nikizungumzia swala la kulinda maadili ya Ukristo wetu. Leo nataka nizungumze jambo ambalo wote tumeona, ambalo amelizungumza kijana mmoja anaitwa Chief Godlove. Ndugu zangu, haijalishi unaweza kuwa umefanikiwa kwa kiwango cha namna gani, lakini isifike hatua ukamkufuru Mungu. Nimeona clip ya Chief Godlove juzi hapa anasema kwamba sisi Wakristo ama Watanzania tunaweza tusijue kwamba yeye huenda ndio Yesu Kristo ambaye amekuja kutuokoa sisi, ndio yeye, alafu sisi tunamsulubisha yeye. Ndugu zangu wa Tanzania, mafanikio ambayo unayapata yasikufanye ukamkufuru Mungu. Chief Godlove amekufuru. Na haya mambo ya kufanikiwa kidogo alafu ukachukua ufanano wako wewe kujilinganisha wewe na Masihi, kujilinganisha wewe na Kristo, huku ni kukufuru Mungu. Na sisi tulio Wakristo wengi hatutakiwi kuvumilia vitu vya namna hii. Kwa nini tumvumilie mtu ambaye anasema kwamba yeye huenda ndio akawa Yesu Kristo? Kwa nini? Kwa nini tuvumilie mtu ambaye anasema kwamba yeye anaweza akawa ndio huyo Yesu ambaye sisi tunamsubiri akawa ndio yeye? Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni kiongozi wa taasisi. Wachungaji walio wengi, watumishi wa Mungu walio wengi wamekuwa ni watu wa kupuuzia vitu kama hivi. Ndugu zangu, hatuwezi kuacha mtu anamtaja Kristo, anamtaja Yesu kwamba ndio yeye katika hali ya uzembe ya kiwango cha namna hii. Tunafahamu kwamba Mungu ametupatia mamlaka ya kutenda kazi katika yeye. Hilo tunalifahamu kwamba Mungu ametupatia mandate, ametupa nguvu, ametupatia uwezo wa kufanya kazi kwa nguvu na uwezo wake, lakini hatujapewa mamlaka ya sisi kuwa yeye. Haiwezekani. Chief Godlove anavyosema kwamba yeye ndio huenda akawa huyo Yesu ambaye sisi tunamsubiri, moja ni kutudhalilisha wa Kristo. Pili ni kuishusha, kuintimidate imani ya Kikristo, ni kudharau imani ya Kikristo. Chief Godlove yeye ni Mkristo na tunajua kwamba anafanya shughuli zake, anatafuta fedha kwa njia isiyo ya Kikristo. Sisi Wakristo hatuwezi kutafuta fedha kwa njia hiyo ambayo Chief Godlove amekuwa akiifanya. Kwa hiyo amekuwa anadhalilisha imani yetu na kutufanya sisi Wakristo tuonekane very cheap kwamba Yesu anaweza akawa yeye. Ndugu zangu, nataka niseme hivi, Biblia inatufundisha ujio wa Yesu utakavyokuwa. Biblia inaeleza ishara za ujio wa Kristo zikoje. Sasa nataka nisome andiko moja hapa ambalo litatuweka wazi sisi ambao tunamwamini Kristo. Ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari ule wa 28. Kitabu cha Yohana mlango ule wa 5 na mstari wa 28, maandiko yanasema hivi. Anasema, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Anasema mstari wa 29, anasema nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Huyu Chief Godlove anayesema yeye kwamba huenda kawa ndio Yesu Kristo aliyetumwa kuja kutusaidia sisi, tumeshuhudia hapa juzi anazika mtoto hapa. Sasa kama ujio wa Kristo ishara mojawapo ni kuonekana wafu wakifufuka, ni kuonekana wafu wakiamka kutoka makaburini. Chief Godlove amezika juzi hapa, alafu leo anaibuka mbele ya Watanzania wote tunaomwamini Yesu, anasema kwamba huenda Yesu akawa yeye. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi kama kiongozi wa imani, mara nyingi nimekuwa nikija kwenye mitandao hivi, nimekuwa nikija kulinda maadili na imani ya Kikristo.
Niliwahi kuja kwenye mitandao hivi hivi kuzungumza kwa habari ya Kangi Lugola aliyewahi kusema Mungu amshukuru Magufuli kwa maendeleo yanayofanywa katika taifa la Tanzania. Nikamuonya Kangi Lugola na kumpa Kangi Lugola siku 3, na ndani ya siku 3 hakutubu, akafukuzwa kazi, mpaka leo hajarudi kwenye madaraka yake. Nilikuja tena hapa kwa jambo la Christina Shusho ambaye alisema yeye amemwacha mume wake kwa ajili ya kutekeleza wito alioitwa na Mungu. Anadhalilisha Ukristo kwa kiwango cha namna gani? Na kuja leo tena, Chief Godlove, huwezi kumtaja Yesu kwamba ndio wewe. Don't do so. Huwezi kumtaja Yesu kwamba huenda ndio yeye, huenda ndio wewe ambaye umekuja kuja kutukomboa sisi. Na Wakristo wenzangu, ikitokea tunapuuza vitu vya namna hii, itaonekana Ukristo uko very cheap. Hebu nenda kwa Waislamu ukawaambie mtume ndio wewe. Waambie tu Waislamu kwamba Mtume Muhammad ndio mimi. Huwezi kuachwa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mimi nataka niseme leo juu ya huyu kijana ambaye anaitwa Chief Godlove. Nataka nisome andiko lingine, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 16. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari ule wa 16. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza ule mlango wa 4 mstari wa 16. Mstari wa 16. Maandiko yake. Ninawaomba Watanzania, nawaomba sana Watanzania, ninatamani sana Chief Godlove atengue kauli yake.
Nikiwa kama kiongozi wa dini, ninampa Chief Godlove siku 3 tu. Ninampa Chief Godlove siku 3, yani leo, kesho na kesho kutwa awe ametengua kauli yake. Asipotengua kauli ya yeye kwamba huenda Yesu ndio yeye, asipotengua hiyo kauli, kuna vitu vitamtokea Chief Godlove vitakavyomthibitishia kwamba asilitaje bure jina la Bwana. Sasa yeye ni kijana, sisi tunalitumia jina la Yesu kuponya wagonjwa, tunalitumia jina la Yesu kuwafanya watu wawe na imani ya maisha yao ya kesho mbele za Mungu wetu. Hivyo namuomba Chief Godlove ndani ya siku 3. Mimi namuomba, simlazimishi, ila namuomba ndani ya siku zake 3 awe amevunja hiyo kauli, na asipovunja kuna vitu vitamtokea vitakavyothibitisha kwamba amefanya makosa. Tunamuona Chief Godlove kesho leo, lakini tunaweza tusimuone Chief Godlove kesho. Mungu ibariki Tanzania. Mungu bariki imani ya Kikristo. Wabariki wale wanaolinda imani hii. Tunafahamu ya kwamba sisi tunaomtumikia Mungu tunalo jukumu la kuhakikisha imani ya Kikristo haichezewi. Amen.